Uhali gani mwanamichezo, ni wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Mkufunzi wa England Gareth Southgate anasisitiza kuwa kipaumbele chake kinasalia kwenye mchuano ya Ulaya msimu huu wa kiangazi, huku akihusishwa na Manchester United. Mkufunzi huyo mwenye umri wa miaka 53 ataongoza Uingereza kwenye michuano ya Euro mwaka 2024 nchini Ujerumani, ambayo inaweza kuwa michuano yake ya nne ya mwisho kuinoa timu ya taifa. Mkataba wa chama cha soka cha Southgate unaisha mwezi Disemba na anaripotiwa kuwa mgombea wa Manchester United iwapo wataamua kuachana na meneja asiye na mkataba Erik ten Hag. Hata hivyo, alipoulizwa anasikiaje kuhusu kuwa kipenzi cha kazi United katika mahojiano na ITV News, bosi huyo wa Uingereza alisisitiza kuwa hafikiri zaidi ya msimu huu wa joto.
Tetesi za uhamisho.
Bayern Munich wako tayari kumnunua nyota anayeng'ara wa Crystal Palace Adam Wharton kwa mujibu wa The Sun. Miamba hao wa Ujerumani wanatamani sana kiungo maestro mwenye umri wa miaka 20 baada ya kukosa wakati The Eagles walipomnyakua mnamo Januari. Bayern ilifanya kazi kwenye mpango wa kumsajili Wharton na kumchukua miezi 18 kumkuza, lakini Palace walishinda na Chelsea ambao pia walikuwa na mpango sawa. Wharton aligharimu Palace pauni 18 milioni, lakini sasa ingechukua pauni 60 kumpata, kosa kubwa kwa Bayern. Wharton alivutia tena katika ushindi wa Palace wa 3-1 dhidi ya Wolves Jumamosi.
Tetesi za uhamisho.
Tottenham wameripotiwa kujitokeza kutaka kumnunua beki wakati wa Bologna Riccardo Calafiori, ingawa anaonekana kupendelea kuhamia Juventus. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 amevutia sana Serie A msimu huu, akivutia kikosi cha Thiago Motta walipofuzu kwa ligi ya mabingwa msimu ujao. Sasa Tuttosport wametoa sahihisho kuhusu mstakabali wa Calafiori, kwani inaonekana vilabu kadhaa vinaonyesha nia ya kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Italia wa chini miaka 21 ambaye anaelezwa kutongozwa na matarajio ya kujiunga na Juve juu ya majina mengine yanayohusika. Ripoti ya Tuttosport inataja Tottenham kama mdakuzi mwingine pamoja na Napoli na Bayer Leverkusen, lakini Juventus ni jina kubwa katika soka la Italia. Kwa hivyo labda haishangazi kwamba kwa mchezaji yeyote mchanga katika nchi hiyo itakuwa ndoto kubwa kuwakilisha mavazi ya Turin.
Tetesi za uhamisho.
Arsenal wanaripotiwa kumfuatilia beki wa kulia wa Fiorentina Michael Kayode kabla ya uhamisho wa majira ya kiangazi. Beki huyo mchanga wa Kiitaliano mwenye sifa ya juu bila shaka atanyakuliwa na timu kubwa kabla ya muda mrefu sana, huku Arsenal ikitajwa kuwa timu ambayo inamfuatilia hali yake. Bado katika siku za hivi karibuni tumeona wakala wa Kayode akicheza chini ya mazungumzo ya mteja wake kuondoka Fiorentina ambayo pia ilimfunga kwa mkataba mpya miezi michache iliyopita. Hii inamaanisha kuwa Arsenal hawataweza kumsajili kinda huyo mwenye umri wa miaka 19 msimu huu wa joto, lakini inaonekana wanamtolea macho kama shabaha ya siku zijazo. Naam, ndio mwisho wa tetesi awamu hii. Tukutane awamu nyingine. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib.